Siku nyingine nzuri na njema kabisa kwa utukufu wa Yesu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe na fadhili zake, na katika hali uliyo nayo endelea kumtukuza yeye na kumtazama yeye, kwa sababu anaweza kukusaidia, anaweza kufanya. Karibu sana kwa ajili ya ibada hii njema, na acha tuombe sasa. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa uaminifu wako na kwa wema wako katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba uwepo wako na utawala wako kwa Roho Mtakatifu katika huduma hii njema. Ni kwa ajili ya roho za watu wako, nafsi zao zipate kuponywa. Wewe utukuzwe, sifa na utukufu vyote vikurudie wewe, kwa kuwa wewe ndiwe unastahili. Ninaomba utawala wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuendelee kuabudu, kutukuza mahali hapa. Simama mwenyewe, damu ya Yesu ikanene mema katika yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tupate kumwabudu Mungu, tumtukuze kwa utukufu wa jina lake. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo, amina. Twende tuimbe pamoja. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, nakupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh Yesu, nakupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, Hawezi kukuacha, hata acha unyauke. Wakati wa hali, wakati wa ukame, wakati wa vita, wakati wa shida na taabu, hawezi kuacha ukanyauka wewe, hawezi akaacha ukaangamia wewe, hawezi kuacha ukabaki kwenye aibu, atakutoa kwenye aibu. Hawezi kuacha, hawezi kunyamaza, hapendi uangamie. Anasema wote wajao kwake hata watupa kamwe. Yohana 6:37. Yesu ametupa ahadi na hakika kwamba wote walio kwake hata watupa, hata waacha. Yeye anatupenda hata wakati wa njaa atatushibisha. Haleluya, nakupenda Mnyunyizi wangu, o Yesu, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda, Mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda nakupenda Mnyunyizi wangu, una oh, kama mti kando ya mto, ndivyo tulivyo, huachi tunyauke, o Yesu nakupenda, haleluya, nakupenda, nakupenda, Mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda sana Baba, nakupenda, huachi tunyauke, una upenda. Nakushukuru Baba kwa sababu unatupenda, wala hutuachi tukanyauka, wala hutuachi tukaibishwa tukaibika, huachi tukaangamia. Mungu, asante kwa sababu unawaona watu wako wote kwa katika muda huu, kwa wakati huu, katika mapito, katika mambo yote yaliyowazongazonga na tabu na shida na dhiki, wewe unaweza kuwaponya, wewe unaweza kuwaokoa. Ninaomba Roho Mtakatifu tuongoze kwa neno lako ili sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen, amen. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, naomba nikutangulizie tangazo hili kwa utukufu wa jina la Yesu. Nikukaribishe sana katika kila siku ya Ijumaa mahali hapa tutakuwa na ibada kuanzia saa 11:30 jioni kila Ijumaa, ibada ya maombi na maombezi. Karibu sana, ni hapa Mbweni. Hapa Mbweni, Mbweni ni eneo liko pembeni kidogo, ukifika Boko unaingia ndani, kama unakuja maeneo ya baharini huku. Na tuko karibu na eneo wanaloita kwa Halima Mdee. Ukija karibu na kwa Halima Mdee hapa Mbweni, basi ndipo hapa ambako utatukuta.
Karibu na shule au mahali panapoitwa shule ya Brain. Hapo ukifika utatukuta hapo, na tunaendelea na huduma ya maombi na maombezi kila Ijumaa. Karibu sana kwa ajili ya ibada hiyo njema ya siku ya Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa. Karibu sana kwa ajili ya maombi na maombezi kuanzia saa 11:30. Unaweza pia ukachukua namba ya simu, alafu nitakuwa nakupa maelekezo ikiwa unahitaji kupata maelekezo zaidi. Namba ya 0787 62 75 91. Kama unatumia Vodacom ni 0762 282 na 439. Vodacom ni 0762 282 439. Karibu sana, alafu tuendelee. Tunaendelea kujifunza neno la Mungu. Tunaendelea kuangalia neno moja ambalo ni dogo, lakini ambalo linatesa ulimwengu, linatesa wasomi, linatesa na kusumbua na kuhangaisha walio wasomi na wasio wasomi, walio wakubwa na wadogo, nchi na mataifa mbalimbali. Linasumbua na limeharibu mahali pengine, limevuruga mahali pengine kabisa. Neno linaloitwa njaa, njaa ya mwili, njaa ya ile ya kupata chakula cha mwili. Na tunajifunza hivi kwamba njaa ya mwili isiwe sababu ya wewe kuvunja uhusiano wako na Yesu. Njaa ya mwili isisababishe au isikuondolee uhusiano wako mzuri na Yesu wako na Mungu wako. Njaa ni hatari, na ndani yake iko roho ambayo pia adui huitumia au penyeza katika mlango huo ili kuwaondoa watu kwenye uwepo, kuwaondoa watu kwenye ushirika mzuri na Yesu, kuwaondoa watu kwenye utakatifu, au watu wakaingia kwenye dhambi na uharibifu. Basi njaa ni hatari. Na tusome neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo sura ya 12, nitasoma mstari wa 10. Mwanzo 12 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Narudia tena, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Sura ya 12 ni sura ambayo inaeleza pia kwamba Mungu alimuita Ibrahimu atoke kwa jamaa yake, kwa wazazi wake, kwenye nchi yake, aende mahali pengine. Anaenda, anaingia Kanaani, alafu Biblia inaendelea kusema akaenda sehemu za kusini, akazidi kukaa. Alafu ndipo mstari wa 10 anasema basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Kwa hiyo nchi aliyoiendea kulikuwa kuna njaa, kulikuwa kuna shida, kulikuwa kuna njaa, kulikuwa kuna teso linaloitwa njaa. Na Biblia inasema kwa sababu kulikuwa kuna njaa, Abraham au kwa neno lingine Ibrahim au niseme Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda, maana au kwa sababu njaa ilikuwa nzito katika nchi. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unaweza ukaona vile njaa inaweza kusumbua au kuhangaisha hata kusababisha mtu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Njaa ina nguvu. Ndani ya njaa kuna nguvu, ndani ya njaa kuna uwezo, unaweza kumhamisha mtu, yaani inasababisha mtu ahamishwe au ahame kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na hivyo Abraham au tuseme Ibrahim ambaye ni baba wa imani, tena ukisoma sura ya 13 unaona alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa na vitu vingi, lakini njaa inasababisha anahama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Njaa inaweza ikakuhamisha, ikakuondoa kwenye uwepo au ikakuondoa mahali Mungu amekuweka, ikakupeleka sehemu nyingine. Njaa ya chakula, njaa ya mwili, njaa ya mwili, njaa ya kawaida inaweza ikakusumbua, ikakuondoa Kwenye kusudi la Mungu ikakupeleka kwenye makusudi ya kwako au makusudi ya watu, ukayatumikia makusudi ya watu badala ya kulitumikia kusudi la Bwana, ukalitumikia shauri la wanadamu au la kwako mwenyewe badala ya kulitumikia shauri la Bwana. Kwa sababu kama njaa hii Biblia inasema ilikuwa ni nzito, na kwa sababu ilikuwa ni nzito, ikabidi huyu mpendwa mtu wa Mungu ambaye aliitwa na Mungu kabisa moja kwa moja akahama kutoka mahali pale akatafuta mahali pengine. Kama ni hivyo basi, njaa ina nguvu, kwa hiyo ina uwezo wa kuhamisha. Tunaposoma Biblia tunaisoma kiroho, kwa sababu Biblia ni ufunuo. Biblia ni ufunuo, na hivyo tunapaswa kuisoma kiufunuo na tunapaswa kuifahamu au kwenda kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo hapa kama ilimhamisha ama ilimfanya atoke upande mmoja kwenda mwingine, vivyo hivyo njaa inaweza kusababisha ukatoka kwenye bustani ambapo Mungu alikuweka. Utakumbuka kwamba ni katika bustani ya Eden, kwa sababu ya ulaji au kwa sababu ya chakula cha mwili, Adam na Eva walidanganyika walipoona tunda lile lafaa latamanika, Eva akalichuma. Ni kwa sababu ya ulaji, na akatamani akaenda kulichuma, likasababisha wakahamishwa, wakafukuzwa, wakaondolewa katika bustani ya Eden na wakaingia kwenye mateso, laana ikaingia, shida ikaingia. Nini? Ni kwa sababu ya chakula, ni kwa sababu ya tumbo. Kwa hiyo linaweza, njaa ya tumbo yaweza kukusababisha au yaweza kutusababisha tusipojua na kuwa makini, ikasababisha ghadhabu ya Mungu ikaja, au ukajiondoa mwenyewe mahali ambapo Mungu amekuweka kwa sababu ya kitu kinaitwa chakula. Njaa ni hatari, na ndani yake shetani ametumia sana na anaendelea kutumia sana mlango huo, au anatumia hiyo fursa niseme, au anatumia huo upenyo. Ameharibu wengi, ameondoa wengi, wengi wameondolewa kwenye nafasi zao, makazini, kanisani, na hata niseme kwenye uwepo wa Mungu. Wamekuwa mahali ambapo si kwa sababu ya kitu kinaitwa njaa. Sasa tunajifunza neno la Mungu hili ili upate kujua. Na jana tumesoma kwamba hata wakati wa njaa Bwana Mungu huwalisha watu wake, hata waacha bali washibisha. Hata wakati wa njaa, hata wakati wa taabu, anatunyunyuzia maji, anatunyunyuzia neema, anatubarikia. Ikawa njaa, Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito, akae huko kwa muda. Kwa hiyo maana yake imemtoa mahali pake, imempeleka sehemu nyingine kwa muda. Njaa inasababisha anahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, anaenda kukaa kwa muda ili ile njaa iweze kumalizika kwanza au kuisha. Kwa anaenda kukaa huko kwa muda, na nikwambie kwamba unaweza ukapoteza vitu vingi. Tunaweza tukapoteza vitu vingi, tunaweza tukapoteza kitu cha thamani zaidi, tunaweza tukapoteza kitu cha thamani kubwa, au tukapoteza baraka nyingi ambazo Mungu amezikusudia kwa sababu ya njaa. Njaa inaweza ikakuondoa mahali ambako ilikuwa imebaki muda mfupi, Mungu alete baraka zake, Mungu alete neema yake, au akujilie. Imekaribia Mungu kukujilia, na ikiwa uliogopa au utaogopa ukahamishwa na njaa kutoka mahali Mungu alikuweka, maana yake atakapokuja anakuta haupo, na kwa sababu hiyo utakosa kuzipokea baraka halisi, utakosa kupokea kile halisi Mungu alikuwa amekusudia kwa sababu njaa. Ukihama au ukiondoka kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu ya njaa, sisemi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kutafuta chakula ni vibaya, lakini lazima tujue majira na nyakati, na lazima tujue hapo tunapotoka tunatokaje, na lazima tujue kwamba wakati njaa imepamba moto au ni nzito, ni vizuri kuisikiliza sauti ya Mungu yenyewe ituambie tufanye nini. Vinginevyo tutajikuta kwamba ama tumebaki ama tumeondoka, alafu tumekosea au tumemwacha Mungu.
Njaa inaweza ikakufanya ukamwacha Mungu. Niseme hivi, nirudie tena, unaweza ukaendelea kubaki alafu ukajikuta ndiko umekosea au unaangamia, ama ukaondoka ndipo pia ukaangamia. Kwa hiyo jambo la msingi na la pekee ni hili: kusikiliza sauti ya Mungu, kumwomba Mungu ili Mungu atoe maagizo au maelekezo nini cha kufanya, kwamba ama nenda mahali fulani au kaa mahali fulani, baki hapo, kwamba hapo hapo atamleta kunguru, atakuletea chakula hapo hapo, atamwandaa mama mjane au atamwandaa hata mtu yatima, ili hapo hapo akulishe, hapo hapo akushibishe, hapo hapo akuhudumie. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anaweza akakuletea hapo hapo au akakwambia nenda. Sasa ni hatari kwamba ukachukua maamuzi yako mwenyewe bila kumsikia Mungu. Sikiliza kwanza Mungu ili usije ukasumbuka alafu ukaingia kwenye mahangaiko, ukatoka kwenye uwepo wa Bwana, ukaacha mapenzi ya Mungu. Njaa inatesa, inasumbua, ina nguvu ndani yake. Kuna nguvu ambayo inaweza na imeweza kuwaharibu wengi na kuwapoteza wengi. Tusome neno la Mungu tena katika kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 49. Ngoja nianzie mstari wa 8 tena mpaka ule mstari wa 10. Isaya 49 mstari wa 8 anasema hivi: Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi. Narudia tena, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuwaambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza jiosheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia, naam, karibu na chemchemi za maji atawaongoza. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua mazingira yetu na maisha yetu na mapito yetu na nyakati zote, kwa sababu yeye anajua mwisho tangu mwanzo na utangaza mwisho tangu mwanzo. Na ndipo hapa neno la Mungu katika Isaya anasema kwamba Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nami nitakuhifadhi. Mungu akihifadhi katika roho, anahifadhi katika mwili. Mungu anatulinda katika maeneo yote na anaweza kututunza katika maeneo yote. Anaweza kutuhifadhi wakati ambao ni mbaya na wakati ambao ni mzuri, wakati mgumu, wakati wa machozi na wakati wa furaha. Mungu anatuhifadhi. Mungu anajua jinsi ya kutuhudumia. Mungu anajua jinsi ya kutusaidia katika majira yoyote na nyakati zozote. Anajua namna ya kutukwepesha, anajua namna ya kutuponya. Mungu ana maarifa na mbinu mbalimbali, ana mizungu mingi kuponya wanaye, hata wakati wa shida na njaa, hata wakati wa misiba, hata wakati wao wote ule, anajua namna ya kutusaidia. Kwa hiyo anasema atatulisha. Anaonyesha jinsi ambavyo anapowarudisha watu wake kutoka katika utumwa, katika mateso, anasema atawalisha. Anasema jiosheni, jionyesheni, jiosheni. Anasema watajilisha katika njia. Alafu anasema na juu ya majabali watapata malisho, na juu ya majabali watapata malisho. Mstari wa 10 ndipo anasema hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia, na Karibu na chemichemi za maji atawaongoza. Karibu na chemichemi, ziko chemichemi mbalimbali Mungu anaweza kuziruhusu baraka zake zikaja kama chemichemi, neema yake kama chemichemi, na hata fedha, hata chakula cha mwili akavileta kama chemichemi inayotoa maji wakati wote, kwamba hakuna kukauka. Chemichemi huwa haikauki. Kuna chemichemi ambazo hazikauki, hata iwe ni wakati wa ukame, mahali hapo pana maji tu wakati wote, panatoa maji tu wakati wote. Chemichemi, mahali ambako Bwana anabubujisha baraka zake. Kwa hiyo Mungu anaweza kutulisha wakati wote katika mazingira yoyote, katika hali yoyote iliyo ngumu sana, anaweza bado kutuhudumia. Hivyo usije ukasukumwa, ukashawishiwa, ukavutwa, ukadanganywa kwa sababu ya njaa, hata ukamkasirisha Yesu, ukamkasirisha Roho Mtakatifu, ukamkosea baba yako, ukamwacha baba yako. Baba yako Mungu wa mbingu na nchi anajua mazingira yako, anajua shida yako, anajua uhitaji wako, anajua haja ya moyo wako, anajua mapito yako, anajua wakati wako ulio nao, anajua yote, anaweza yote, anaona yote, ni muweza. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo anasema hawataona njaa wala hawataona kiu. Hatutaona njaa wala hatutaona kiu, kwa maana ya kwamba nyingine kwamba njaa haitakaa kwetu, kiu haitakaa kwetu. Kwa muda vitaondoshwa, vikija tu vinaondoshwa. Mungu anatuondoa au atatuondoa. Yesu atakuondoa. Aliyeahidi ni mwaminifu, si mtu hata aseme uongo wala habahatishi. Mungu habahatishi, Mungu habahatishi, akisema amesema. Kwa hiyo ni mwaminifu. Amesema hatutaona njaa tena, anasema tutalishwa hata kwenye majabali, hata jangwani. Wana wa Israeli wenzetu walipita katika mazingira magumu, lakini bado Mungu alikuwa pamoja nao. Mungu aliwalisha, aliwatunza hata katika maeneo ya jangwa. Sasa ukipita katika maeneo ya jangwa, ikitokea ukafika nyakati za ujangwa, ikitokea ukafika nyakati ngumu, mahali pagumu, yeye ni mwaminifu sana. Bado yeye anajua namna ya kutusaidia, anajua namna ya kutuponya, anajua namna ya kutuokoa. Anaweza, kwa sababu anasema katika mazingira magumu. Angalia Isaya 35, Isaya 35 mstari wa kwanza, nyika na mahali palipo ukiwa pata furahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Sasa hamaanishi kwamba eneo au tu ardhi, maana yake ni kwamba anasema watakaokaa katika eneo la jangwa, watakaokaa katika eneo la nyika, au utakapofika wakati ambapo ni jangwa na nyika, hata hapo furaha ya Bwana itakujaza, amani ya Yesu Kristo itakuwa pamoja nawe. Bwana hataacha furaha yako ikaondoka, amani yako ya kweli ikaondoka, au furaha yako ya kweli ikaondoka, kwa sababu anawajua walio wake, anajua nyakati zao, anajua majira yao, anajua kila kitu. Kwa hiyo nyika na mahali palipo pagumu, hapo anasema hata hapo tutafurahi na kushangilia, tutachanua kama maua yanavyoweza kuchanua. Bwana Mungu na akupe kuchanua, ikiwa sasa unapitia katika hali ya kuwa na ukame sana, katika hali ya kuwa katika jangwa, hali yako ya kiroho, hali yako ya uchumi, hali yako ya ndoa, hali yako ya ujana, hali yako ya uzee, katika hali ngumu ambayo ni sawasawa jangwani, ambayo ni sawasawa na nyikani, ambapo ni pakame. Bwana Yesu anaweza kuruhusu chemichemi, moyo wako ukawa na furaha, moyo wako ukawa na amani, moyo wako ukawa na bubujiko, ukaishi kwa utulivu. Tafuta maisha ya utulivu na amani. Hayo ndiyo Mungu anayofurahisha au yanayomfurahisha. Ni bora kuishi katika kusudi la Mungu, hata ukiwa nacho kidogo ukavumilia, ili Bwana aje akiongeze, kuliko kujipatia mengi lakini huna Bwana.
Ukajipatia vingi, lakini uko nje ya mapenzi ya Yesu, umeweka ugomvi au uadui kati ya wewe na Yesu. Ni bora uhusiano wako uendelee vizuri na Yesu, hata katika hali ikiwa ngumu ama ikiwa haina kitu, kwa sababu Yesu atafanya iwe na kitu. Jangwa atalifanya lizae, lichanue maua. Sasa jangwa ni mahali ambapo ni ngumu sana kuona maua yanaota, vitu vinapendeza, kwa sababu ni jangwa, ni mahali pakame, pakavu, hakuna maji, kuna udongo mzuri. Lakini Mungu anasema katika Isaya 35 kwamba hata palipo na jangwa, yeye atachipuza, atainua, atafanya. Mwamini Bwana Yesu, acha wasiwasi, acha mashaka. Kijana unayesikiliza, wewe dada, wewe kaka, sikiliza, acha wasiwasi na mashaka. Hebu ishi maisha ya imani, hebu ishi maisha ya imani, hebu tembea kwa imani, tembea kwa imani. Imani ilikuwa na uhakika, uhakika ya kwamba Bwana Yesu anaweza kunishibisha, anaweza kuniponya, anaweza kunibariki, anaweza kunisaidia. Yeye anajua vyote, anaweza yote, ananiona, anakuona, anaona kila kitu cha maisha yako. Hivyo anaweza kuja akakufanyia njia. Kwa hiyo usijitafutie njia za kwako ambazo zitakupishanisha na Yesu. Tafuta njia ambayo ukitembea ni ya Bwana, utatembea pamoja na Bwana, hautapishana na Yesu wako. Kwa hiyo usitafute njia ya kwenda kujitafutia chakula cha mwili. Usiende kwa njia ambayo itakuwa ni pana, ambayo utajishibisha vizuri kweli, lakini utakuwa umejilisha sumu, umejilisha upepo, na matokeo yake ni kupotea na kuangamia. Ni bora uwe kwenye njia ya Bwana ambayo hiyo yeye ni mchungaji mkuu wa kondoo. Yeye kwake yako malisho yaliyo mema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, hata katika wakati wa ukame, hata wakati wa uvuli wa mauti, hata kwenye mabonde na milima. Bwana awe mchungaji wako ambaye hawezi kukupungukia. Tafuta kuwa na mchungaji mkuu wa kondoo ambaye anasema kwake yako malisho bora, malisho mema ya kiroho na ya mwili. Anatushibisha katika maeneo yote, anatushibisha katika hali zote, anaweza katika yote. Hawataona njaa wala kiu, oh, hata hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu anawajua, atawasaidia, atawatangulia. Bwana Mungu Yesu Kristo wetu anasema yeye mwenyewe anatangulia kututengenezea mazingira, kututengenezea mahali. Anaweza kutuandalia kila tunachohitaji, amekwisha kiweka tayari, ila anachotamani kwetu ni kumwamini, ni kumtegemea, ni kumtumainia, ni kumngojea, ni kumuita Yesu. Nitazame katika wakati nilionao, nina haja na wewe Yesu. Sema pamoja nami, fanya jambo kwangu. Tazama hali yangu Bwana, hali niliyo nayo. Mwite Bwana, msemeshe Bwana, mwambie, na yeye anasikia, wala si kiziwi, anasikia. Yeye anaona, anaona yote, anaweza yote, ni mwaminifu, anakupenda, anakupenda Yesu, anakupenda. Usiache njia ya Bwana wewe kijana, ukaenda kwa njia ya kwako kujitafutia chakula cha tumbo, kujitafutia maisha. Tafuta maisha ndani ya Yesu, kwa sababu ndani ya Yesu yako maisha bora yenye neema yaliyojaa utukufu wa Bwana. Tafuta maisha ndani ya Yesu, usitafute maisha nje ya Yesu. Usitafute chakula cha mwili nje ya Yesu. Tafuta chakula cha mwili ukiwa na Yesu, ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu uko ulinzi, uko uponyaji, uko baraka, kuna kushibishwa, kuna kuneemeshwa, kuna kuheshimishwa. Usitafute ambaye atakuletea aibu na kufedheheka, alafu ukamkosa Yesu. Mungu akusaidie sana, atusaidie sana, akupe au akufikishe mahali pa chemichemi. Wakati ulio nao akuletee chemichemi, akuletee bubujiko ndani yako lenye furaha, furaha ya Bwana na amani ya Bwana. Jitahidi sana, ukifika wakati mgumu, fedha hazipo mfukoni, usitafute kukasirika, wala usitafute kuanza kugombana na watu, wala kununa. Usinune kwa sababu una hela, usinune wala usikasirike, hiyo haisaidii. Hebu tafuta nyimbo za kuimba za Kikristo, mwimbie Bwana, alafu tafuta na maandiko ya kusoma. Tunasoma kama haya jana tumesoma katika Zaburi, katika Mithali, anasema kwamba yeye anawajua walio wake, yeye atawashibisha hata wakati wa njaa, hata waacha waibike. Mwenye haki wake atashibishwa, hata ruhusu mwenye haki awe katika aibu na mateso. Atakushibisha, atakutunza, atakuponya, atakusaidia. Kwa hiyo tazame Bwana, tembea katika uwepo wake na katika nguvu zake. Yesu awe mchungaji wako, kaa ndani yake, tafuta ndani yake. Kwake kipo kila kitu, anaweza kukuhudumia kwa kila uhitaji ulio nao. Kwa hiyo tafuta ndani ya Yesu, usibaki na hasira na kununa tena. Narudia, hiyo ni sumu ndani ya moyo, itakuletea shida na hata unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo cha kufanya, tafuta furaha ya Bwana, amani ya Bwana Yesu, tafuta neno lake, tafuta nyimbo ya kuimba kwamba uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huwezi kuacha nikanyauka. Wewe Bwana, najua utanitunza kama vile mti kando ya maji ambavyo unaweza kuchanua wakati wote, naye hata kuacha unyauke. Kwa imba mbele zake Bwana, tukuze Bwana, tafuta na nyingine, ziko nyingi za kuimba ha? Ili aweze kusema nawe, ili aweze kutia nguvu. Usibaki kuwaza juu ya hilo linalokutesa, usibaki kulitafakari, usilipe nafasi zaidi kwenye moyo wako, ila ruhusu neno la Mungu zaidi litawale moyo wako. Ruhusu nyimbo za kumsifu Mungu zitawale wakati wa machozi, wakati wa njaa, wakati wa shida na taabu. Tafuta kitu ambacho au jambo ambalo linamtukuza Yesu, litamsifu Yesu. Utaona msaada, kwa sababu ni wakati Yesu alikuwa na njaa ndipo adui alipata nafasi ya kupeleka majaribu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, fanya jiwe hili liwe mkate. Anasema Biblia inasema ni aliposhuka na njaa, yuko katika mfungo, ana njaa, akamwambia fanye jiwe hili liwe mkate. Kwa hiyo ni wakati wa njaa, adui ataleta jambo na unaweza ukaliona ni zuri, halina shida, kumbe ni mtego, na kumbe ndipo amekusudia kukumaliza, kukuvuruga na kukuvunjia, kuondolea uhusiano wako wewe na Yesu. Angalia sana wakati wa njaa, ni wakati wa kuwa makini sana. Uwe makini wakati wa njaa, kwa sababu katika wakati wa njaa adui anajua, anaona hapo ndipo anaweza akanasa, ndipo anaweza akakunasa, ndipo anaweza akaweka mtego wake akakamata, akakukamata wewe, ndipo anaweza kufanya jambo, kwa sababu anajua liko jambo linakusumbua na una uhitaji, na kwa sababu una uhitaji, tena una uhitaji sana, hapo ndipo naye anarusha ndoano yake, ataweka chambo kidogo, atairusha, kwa sababu anajua una uhitaji wa kile, atakileta. Katika bustani ya Eden pale ilikuwa ni chambo, kama alichukua ndoano akaweka chambo, kawarushia, kwa kugusa tayari wakavuruga uhusiano na ushirika wao na Mungu, na ikatokea sasa kufukuzwa kabisa. Jilinde sana nafsi yako ili usije ukafukuzwa kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya njaa, usije ukaweka uadui kati ya wewe na Mungu. Kumbuka siku zote mwili utafuta uadui kati ya wewe na Mungu. Mwili una uadui, mwili utafuta umauti, lakini roho utafuta kuwa na uzima Na amani na ushirika mwema kati ya sisi na Baba wa mbinguni. Neema ya Bwana Yesu Kristo ikae pamoja na wewe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Karibu tena kwa wakati mzuri, tuingie sasa kwenye maombi. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Mungu Baba, nakushukuru kwa neema yako kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba fadhili zako na rehema zako Mfalme. Ninaomba lile kusudi lako likaendelee kutimizwa. Baba, ninaomba sasa ukaruhusu nguvu zako na uweza wako. Wako watu wengi ambao wako katika njaa, na njaa imesumbua wengi, njaa imetesa wengi, njaa imehangaisha wengi. Ziko namna mbalimbali na ila mbalimbali ambazo shetani ameandaa kushambulia watu wako katika hali ya njaa ili awanase kwenye chakula. Ninaomba mkono wako ukatuondolee hiyo mitego, ukawaondolee vijana hiyo mitego kule shuleni waliko Bwana, ukawaondolee mitego ambayo adui ameitega kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya njaa. Ninakuomba Bwana Yesu, mkono wako wenye nguvu na hodari ukamponye mtu anayesikiliza sasa, ukamponye, ukamguse, ili aepushwe na hatari hii kwa sababu ya njaa au kwa sababu ya uhitaji alio nao wa fedha, wa mali au wa chakula. Nakuomba mkono wako Bwana wenye nguvu ukamponye sasa, ukamtetee sasa, ili apate kushinda hilo jaribu la njaa, ili apate kuvuka hapo, asinaswe, asinaswe katika mtego wa njaa, mtego wa njaa, mtego wa njaa, na kuvunja mitego yote ya kichawi, ya kipepo, ya shetani aliyoiweka kwa kupitia njaa, wakati wa njaa, katika jina lako Yesu naivunja popote katika shule za msingi, shule za sekondari, katika vyuo vyote waliko vijana, katika jina la Yesu Kristo napiga hiyo mitego ambayo adui ameitenganisha, ameiweka ili kutega na kunasa vijana au na kunasa yule baba, katika jina la Yesu Kristo navunja huo mtego wa njaa uliowekwa na shetani, huo mtego alioweka wakati wa njaa, wakati wa hari, wakati wa ukame. Kwa jina la Yesu ninauvunja, haribika kabisa kwa jina la Yesu. Navunja huo mtego ambao umenasa, ambao umekusudia kuharibu maisha yako, uhusiano wako na Yesu, kuharibu maisha yako, kuharibu ndoa yako. Kwa jina la Yesu ninauvunja, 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 uharibike, usikunase. Nguvu ya Roho Mtakatifu kusaidie ili uweze kusimama imara hata wakati ambapo unapita magumu, hata wakati ambapo unapitia katika mateso. Kwa jina la Yesu unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu kuwezeshe, nguvu ya Roho Mtakatifu kusaidie ili uweze kupita na kuvuka, ili uweze kuvumilia. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe sasa, ikuwezeshe, ikuwezeshe, ikuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Nasema tena, kila mtego uliowekwa kupitia fedha na chakula, kwa jina la Yesu na uharibike huo mtego, usinase. Watakatifu wa Bwana, watumishi wa Bwana, makuhani wa Bwana, Baba, naomba waponye, wasinase kwenye mtego wa fedha, wasinase kwenye mtego wa chakula. Najua na wengine wameshanaswa sasa kwenye mtego wa chakula, mtego wa njaa, kwenye mtego kwa sababu ya fedha na njaa. Baba, kwa jina la Yesu napiga huo mtego, uachie makuhani wa Bwana, watakatifu wa Bwana, watumishi wa Bwana katika kanisa lako takatifu. Baba, napiga huo mtego na uvunjike kabisa kwa jina la Yesu. Walionaso waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini wengine pia Baba ambao wameshadanganyika, ninaomba pia sauti yako ikaseme nao, hiyo roho ndani yao iondoke. Naomba wafunulie wapate kuona macho yao, mioyo yao, fahamu zao zifahamu kwamba wameingia kwenye mtego, kwamba wamenaswa, wapate kukuita Yesu waondoe. Nami nawaombea sasa pia waondoe, uwaondoe, uwaondoe, uwasaidie Baba, uwarudishe Bwana Yesu kwenye uwepo wako na nguvu zako, warudi kwenye Edeni tena ambayo Bwana uliwaweka, warudi kwenye nafasi zao walioondolewa kwenye nafasi zao kupitia chakula, kupitia fedha, kupitia chakula, kupitia njaa.
Baba, naomba nguvu yako iwaponye, warehemu, warehemu, warehemu ye Bwana, kwa damu ya Yesu turehemu ye Bwana, turehemu ye Bwana, kanisa lako turehemu ye Bwana, neema yako itusaidie katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wako, nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukawashibishe yaliyo mema ya kwako, ukaondoe sasa hizo nguvu zilizokamata fahamu na fikra mahali pa watakatifu wako, mahali pa watumishi wako, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo yote yaliyo ya giza yaachie, hila na mipango mibaya na ivunja na ikemea katika jina la Yesu. Toka, vunjika, haribika. Bwana, naomba ufunue macho yake apate kuona, apate kujua, apate kuona mahali alikonasa, apate kuona mahali alipoingia katika mtego mbaya. Bwana, umsaidie kutambua, kuelewa. Roho Mtakatifu, sema na huyo kaka, sema na huyo kaka, sema na huyo kaka, sema naye Bwana, sema na huyo dada ajue. Ninaomba sema naye pale alipo sasa, shuleni, chuoni, naye alipo pale ofisini, kazini. Roho Mtakatifu mguse hapo nyumbani, hapo nyumbani, hapo chumbani, gusa fahamu zake apate kuona. Naomba achilia na nguvu zako e Bwana, wale wanaopita kwenye ukame na huzuni na hali ngumu, naomba sauti yako, naomba utulivu wako uwe ndani yao, naomba rehema zako juu yao. Bwana, umesema wewe uliyeturehemu utatutangulia ukatuwekee chemichemi nzuri. Naomba Baba kamtangulie mtu huyu, katuongoze siku zote, katutengenezee na mazingira tena na tena Baba, ili tuendelee kwako, tusitoke, tusiharibiwe, tusidanganyike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, neema ya Kristo ikusaidie mpendwa, ukitambua ya kwamba ulidanganyika, toba toba na rehema mbele za Bwana, na kuomba damu Yesu kuoshe tena, na kuomba kurudishwa tena, na kujitenga na hicho ambacho kilikudanganya katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikuwezeshe kutoka. Uvutwe sasa, uvutwe sasa. Bwana aendelee kuwa karibu nawe, nguvu zake zikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu kuwezeshe, kuwezeshe wewe mtumishi, kuwezeshe wewe kijana, wewe dada, kwa jina la Yesu. Okolewa, inuliwa, takaswa, ponywa katika jina la Yesu. Baba utusaidie, Baba utuponye, Bwana utuokoe. Asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya neno lako. Mapenzi yako yatimizwe sasa na siku zote, kwa jina la Yesu. Naomba endelea kumsaidia mtu huyu ambaye anateswa na majini, mapepo, na wakemea, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Tiwa nguvu kwa jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, kwa mkono wake ulio hodari. Asante Jehova kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Wewe ni Baba mwenye uweza na nguvu, na uhimidiwe milele na milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana, karibu siku ya Ijumaa kwenye maombi na maombezi kuanzia saa 11 jioni na nusu mahali hapa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakusaidia na kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana na ninakupongeza na kukubariki kwa kuendelea kuwa mmojawapo kufuatilia YouTube channel hii. Karibu endelee kuwa mshiriki katika huduma hii, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili na wengine waendelee kufikiwa na huduma hii sehemu mbalimbali. Endelea kushirikiana na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini pia unapohitaji namba, pengine unasikia moyoni mwako kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, ziko namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Karibu kwa namba hizo, umtolee Mungu sadaka, kazi ya injili iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Na pia unahitaji maombi au kushauriwa, namba hizo za simu hapo utapiga. Hata kama ni wakati wa usiku unaweza ukapiga, ukiwa ofisini kwako unaweza ukapiga, ili tuendelee na maombi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Amina.